Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kukumbushana katika mambo muhimu ya dini yetu. Katika nukta ya kwanza ambayo tulikumbushana kuhusiana na malezi ya watoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, tulizungumzia nukta ya kwamba watoto ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi na ni zawadi yake. Tulizungumza kwa mukhtasar kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwafikisha kukizungumzia. Na ama leo tunaendelea kukumbushana nukta nyingine muhimu ya kwamba al-auladu zinatun wa fitna, watoto pia ni mapambo, lakini hivyo hivyo watoto ni fitna. Kwa nini watoto ni mapambo? Kwa kawaida mwanadamu huwa anafurahishwa na kile kitu ambacho kinaingia katika moyo wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotujalia kutupa watoto, tufahamu kwamba hili ni mojawapo katika mapambo ya hii dunia, na haya yanathibitishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotukumbusha katika Suratul Kahf aya ya 46 pale aliposema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwa maana mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia. Mwanadamu anapopata mali kwa hakika huwa anafurahi, lakini pia anapopata watoto, watoto hao humfurahisha kwa namna mbalimbali. Kwa hivyo tunapokuwa tumejaliwa watoto, tufahamu kwamba watoto ni mapambo ya kutufurahisha hapa katika maisha ya dunia. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Suratu Ali Imran aya ya 14, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin, al-aya, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha wameumbiwa watu kupenda vyenye kutamanisha, miongoni mwa hivyo ni wanawake, lakini pia na watoto. Hii kuonesha kwamba watoto ni mapambo ya hii dunia. Kwa hiyo tunapokuwa tumeruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala watoto, tuwe makini sana na haya mapambo, kwa sababu yasije yakatushughulisha na masala ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na majukumu yetu katika hii dunia ambayo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nukta nyingine tufahamu kwamba watoto ni fitna, kwa maana ya kwamba watoto ni mitihani, wanaweza wakatupa mtihani katika malezi yao, na ndiyo maana tukaona tukumbushane mambo kadhaa yanayohusiana na malezi ya watoto. Watoto ni fitna, eh? Hata tunapoona katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hilo katika surati Taghabun aya ya 15, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni fitna, kwa maana ni mtihani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye kuna ujira mkubwa. Na hata tunaona ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa yupo juu ya mimbar anahutubia, ghafla wakaja wajukuu zake Hasan na Hussein wanatembea, lakini katika mtembeo wao ikawa wanaelekea kama kuanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuvumilia hali ile alipowaona wajukuu zake hawa, ghafla aliteremka na akawabeba, na mwenyewe akasema sadaqallahu innama amwalukum wa auladukum fitna.
Sema maneno hayo, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema kweli, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raaitu hadhaini alghulamain yamshiyani wa yataatharani falam asbir hatta nazaltu wa hamaltuhuma, nimewaona vijana hawa wakiwa wanatembea, lakini utembeaji wao ukawa unaonekana ni wa kutaka kuanguka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sikuweza kuvumilia mpaka nimeteremka na nikawabeba. Hii inatuonyesha kwamba watoto ni fitna, wanaweza wakakushughulisha na jambo ambalo ni muhimu katika mambo muhimu, ukajikuta umeingia katika mambo ambayo yanakushughulisha. Hivyo ndugu zangu katika imani, hii ni nukta adhim ambayo tuikumbuke kwamba watoto pia pamoja na neema kuwa ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, lakini pia ni mtihani. Hata katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia al-auladu majbanatun mabkhala, katika riwaya iliyotolewa na Imam Ahmad kwamba watoto waweza mfanya mtu akawa muoga wa kufanya mambo ya kheri, majbana, kwa muoga hata kwenda katika jihadi kwa kuhofia anaweza kufa. Lakini pia mabkhala, watoto wanaweza akamfanya mtu akawa bakhili, kwamba akitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kupungukiwa kwa ajili ya watoto wake. Kwa hivyo huu ni mtihani pia, tunapokuwa na neema ya watoto tulifahamu hilo. Ndugu zangu katika imani, neema hii ni neema adhim sana, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe katika kuikumbuka na kuitunza vizuri, isitushughulishe katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibishia tuyafanye. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.